Kũringana na arata na andũ a nyũmba, maugĩte Ann Mugure ararĩ na mũrimũ wa cukari na thĩna wa kũhaicia thakame kũrĩa akinyirio thibitarĩ kiumia kĩhetũku na kũrĩkia kũhurũka ihinda inini tu thutha-inĩ.
Huyu bibi ndiye amefariki, tulimleta hapa akiwa mgonjwa. Ilikuwa ni pneumonia na alikuwa na sukari. Sasa kuletwa hapa Karazo, tulimleta kitu kama saa 9 Friday saa 9. Sasa kufika kitu kama saa 7 hapo hapo ndio aliaga. Sasa yeye aliaga huyo usiku. Kuaga usiku akapelekwa mochari. Na kupelekwa mochari nikaandikiwa ile barua inaandikagwa nipeleke polisi ipigwe stamp ndio nirudishe hapa. Na nikafanya hiyo, nikairudisha hapa. Kuirudisha hapa wakaniambia lazima niende nitafute death yeah, burial permit. Yeah. Nikatoka hapa nikaenda City Mortuary nikapewa hiyo barua, nikalipa tena nikarudisha hapa ndio akapiga stamp na akasaini daktari wa mochari. Sasa hiyo wakaniambia lazima nikilie bill ya mochari. Jana nikakuja nikakilia hiyo bill ya mochari. Sasa kuikilia wakaniuliza mwili nataka kutoa saa ngapi? Nikamwambia ni saa 1.
Nĩmacakaĩte makiuga nginyagia rĩu riboti cia thibitarĩ cia kuonania kana mũtigairĩ ararĩ na mũrimũ wa COVID-19 citirĩ cirarekererio, makiuga nĩmahũthĩrĩte mbeca nyingĩ kũharĩrĩria mathiko na kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mama Lucy.
Sasa tunaambiwa eti kuna results wanangoja itoke Kemri, yeah, eti ndio walilisi mwili. Sasa tukawauliza hiyo masiku yote kusema ukweli, na waliniambia ametolewa sample juu walikuwa hata kwa fomu walikuwa wamesema wana suspect COVID. Unaona? Sasa nikashindwa kwa hiyo wakati yote hawakuwa wamefanya hiyo kitu.
Nilikuwa nimetoka pande za Murang'a huko Kigumo, nilikuwa nakujia mwili wa Ann Mugure, bibi ya ndugu yangu, na ili hali sasa mpaka hapa hatujapatiwa, wanasema tusubiri tusubiri kutoka asubuhi, maneno ni hiyo hiyo tu. Sasa tunashindwa, tunafanya namna gani?
Rĩu nĩmorĩtie thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy kũrekereria mwĩrĩ nĩguo mahurũkie mwendwa wao na njĩra ya gĩtĩo, kuona mũthenya ũrĩa marabangĩte kũhurũkia mwĩrĩ wa Mugure nĩ mũhetũku.
Mi ningeomba tufanyiwe justice juu we feel that we have not been given our justice. We have the right to bury our loved one, na tuko na right, hata kama alikuwa COVID, hata sisi tuko na right ya kushukuliwa kama watu wanahitaji kutibiwa na hata kuambiwa what next.
Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, njĩtagwo Wangũi wa Wanyoike.